Serikali ya Chad imesema imesitisha uhusiano wa kijeshi na Ufaransa kutokana na unyonyaji wa taifa hilo kupitia jeshi lake. Rais Deby ametetea uamuzi wa kukomesha uhusiano wa kijeshi na Chad na Ufaransa kutokana na namna ambavyo jeshi hilo kwanza lilivyoshindwa kukabiliana na waasi, lakini pia namna ambavyo jeshi hilo limekuwa likifanya unyonyaji ndani ya taifa hilo. Rais wa Chad Mahamat Idriss Deby amesema uamuzi wake wa kusitisha mikataba ya ushirikiano wa jeshi la Ufaransa ni sehemu ya ahadi yake aliyoitoa wakati wa kuapishwa kwake mnamo mwezi Mei mwaka 2024. Katika hotuba yake kupitia televisheni, Deby amesema mkataba wa ulinzi wa Ufaransa haukidhi tena mahitaji ya usalama wa nchi yake. Taifa hilo la Afrika ya Kati hivi karibuni limetangaza kuwa linasitisha uhusiano wa kijeshi na Ufaransa baada ya waziri wa mambo ya nje wa Ufaransa Jean-Noel Barrot kuzuru Chad na kuripotiwa kuambiwa na maafisa wa Chad kwamba jeshi la nchi hiyo la Kiafrika lina nguvu ya kutosha kulinda raia na mali zao. Wachambuzi wa mambo wanasema uamuzi huo ni pigo jingine kwa nafasi ya kihistoria na kikoloni ya Ufaransa katika eneo la magharibi na kati mwa Afrika baada ya kulazimika kuwaondoa wanajeshi wa kutoka nchini Ufaransa. Lakini pia wanajeshi hao waliondolewa maeneo ya nchi kama vile Mali, Niger na Burkina Faso kufuatia mapinduzi ya kijeshi. Vile vile Senegal imetangaza kuwa kambi za kijeshi za Ufaransa katika nchi hiyo ya Kiafrika zitafungwa hivi karibuni. Maelfu ya wanajeshi wa Ufaransa wamekuwepo katika nchi kadhaa za Kiafrika katika miaka hivi karibuni kwa kisingizio cha kupambana na makundi ya kigaidi. Hata hivyo, nchi za Kiafrika hazikuridhishwa na utendaji wao. Kinyume chake, nchi za Kiafrika zinaamini kuwa utendaji wa jeshi la Ufaransa ulikuwa ukiunga mkono makundi ya kigaidi ili tu waendelee kuwepo, lakini waendelee kushirikiana nao huku wakichimba madini mbalimbali yaliyomo katika mataifa yao, ikiwa ni pamoja na dhahabu, lakini na makaa ya mawe pamoja na uranium katika baadhi ya maeneo, ikiwa ni pamoja na huko Burkina Faso. Hata hivyo, baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yakichimba uranium ni pamoja na Mali pamoja na Niger. Hili limefanya mataifa hayo kuona kwamba hakuna umuhimu wa kuwa na jeshi la Ufaransa ambalo lilikuwa makoloni yao ya zamani. Ufaransa inatumia ukoloni mamboleo, inatumia njia nyingine ya kuweza kutunyonya. Hatuwezi tukakubaliana na ulinzi wao, tutaweza kujilinda wenyewe, tutapambana na magaidi ndani ya nchi yetu, anasema Idriss Deby. Hata hivyo, baadhi ya nchi katika Afrika zimeamua kuwa na ushirika na Urusi, na hata Chad ni miongoni mwa mataifa ambayo wakati huu yanaimarisha uhusiano wao na Urusi, na kwamba katika siku zijazo jeshi la Urusi litakuwepo nchini Chad na baadhi ya maeneo katika nchi za Kiafrika ambayo yalikuwa makoloni ya Ufaransa na ambapo Ufaransa ilikuwa ikifanya shughuli zake za kulinda amani. Lakini kimsingi, kutokana na kauli zilizotolewa na viongozi mbalimbali wa Afrika ambao wameliondoa jeshi la Ufaransa, wamesema kwamba ni wakati wa kuhakikisha wanajilinda wenyewe, kadhalika kuunda umoja wa kuweza kujilinda wao wenyewe. Nchi kama vile Burkina Faso, Mali pamoja na Niger zimeanzisha mfumo wa kuweza kujilinda wao wenyewe kwa kushirikisha majeshi yao, lakini pia kulinda mataifa hayo ikiwa kutakuwa na uvamizi utakaofanywa ama na magaidi au kufanyika kwa mapinduzi. Basi mtazamaji, hali halisi katika baadhi ya maeneo ya Afrika ndio kama hivyo. Nchi ya Ufaransa imeondolewa katika maeneo mengi ni kutokana na hali ambayo imeonekana katika miaka hivi karibuni, na baadhi ya viongozi walioingia kisiasa ndani ya mataifa yao akiwemo Bwana Idriss Deby ambaye amechaguliwa kwa njia za kidemokrasia. Aliahidi katika kampeni zake kwamba atahakikisha Ufaransa inaondoa majeshi yake ndani ya Chad ili tu kuhakikisha raia wananufaika na rasilimali zao ambazo zimekuwa zikinyonywa kwa muda mrefu tangu enzi za ukoloni na hata baada ya ukoloni, ambapo kupitia ukoloni mamboleo nchi hiyo ya Ufaransa iliyashawishi baadhi ya mataifa ya Kiafrika kutaka kuondoa magaidi, lakini kinyume chake Ufaransa imekuwa ikiunga mkono magaidi na kusababisha vurugu nyingi na kusababisha hali ya amani kutokuwepo, na kwamba uhuru wa mataifa hayo ni kama vile haukuwepo tena. Basi endelea kuwa nasi kupitia The World News, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi.